Habari wapendwa, leo tutakaanga mihogo milaini na mizuri. Nitaanza kwa kuugawa muhogo vipande ili iwe wepesi kwenye kumenya, na kisha kuanza kumenya vipande vya muhogo nilivyovigawa. Baada hapo nitaugawa katikati ili nitolewe mzizi hapo katikati. Na pia jitahidi kuchagua ile mihogo ambayo haina uchungu, ikiwezekana mwambie muuzaji akuonjeshe kabla hujaununua. Kwa hiyo utaendelea kumenya mihogo mpaka utakapoimaliza. Baada ya kumaliza kumenya, hapa nitaiosha sasa kwa ajili ya kwenda kuchemsha. Nitaweka kwenye sufuria na nitaongeza chumvi, chumvi weka ya kiasi usizidishe. Na nitachemsha mpaka mihogo iive, maana ikiiva kabla hujaikaanga huwa inaleta ladha nzuri na kuleta ile kama crunchy. Utaweka uma kama mimi hapo, utachoma, ukiona unazama bila shida basi mihogo yako imeshaiva. Kwenye pani utaweka mafuta, yakichemka utaweka mihogo sasa, na mafuta yasiwe ya moto sana yakababua, yawe ya moto ambayo wa kiasi, yataweza kukaanga mihogo yako vizuri, na ikileta rangi nzuri kama hiyo hapo ya kwangu, basi mihogo yako ipo tayari na itakuwa milaini na mitamu mno. Unaweza ukala na kachumbari, chachandu, mishikaki au samaki, ni vile utakavyopenda wewe. Usisahau kusubscribe, tukutane kwa mapishi mengine. Kwa heri.